Hello ndugu zangu, habari? Yes, ni muda mwafaka wa sasa kuleta yale niliyoyaahidi mbele yenu tuweze kuyasikiliza vizuri kwa sababu ni muhimu sana. Nimechelewa kidogo kwa sababu kulikuwa na update ndani ya codes, lakini nimeona pia kuna mabadiliko fulani ambao pia watu wengine watapiga vigelegele, lakini sina uhakika zaidi na yale kwa kuwa yameandikwa ili yaje yafanye kazi baadaye hapo. Kwa hiyo nitaelezea nilichokiona pia leo na nilichotegemea kukisema, na watu wapate kuelewa kuna nini na nini, na hata yule ambaye alikuwa hajui apate kuelewa 1 2 3 kutokana na haya nitakayozungumza. Pi itakuwa na thamani mbili, ambayo thamani ya kwanza ni internal value ambayo sawa sana dola 314,159. Hii itatumika ndani ya ecosystem ya Pi Network kununua bidhaa na kuuza bidhaa, ambao wewe utanunua gari na hii value, utanunua chochote na hii value. Kila kitu utakacho kufanya kwenye ndani ya ecosystem ya Pi Network utatumia hii value ya GCV ya dola 314,159. Pia vile vile Pi Network itakuwa na thamani nyingine ya external value ambayo sawa sana dola 0.8111. Hii pia ni value ya Pi Network. Kwa nini Pi Core Team wameamua kuleta thamani mbili ndani ya Pi Network? Cha kwanza kwamba wameleta thamani mbili kwa ajili ya kulinda thamani ya GCV ambayo imekubalika kutumika ndani ya ecosystem duniani kote, Global Consensus Value. Umeona? Ndio maana kulikuwa na pia global consensus meeting kule. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambao vinaendelea duniani ambao watu wanatakiwa wavijue zaidi. Thamani hii itatumika ndani ya ecosystem ya Pi, ila thamani ya external value itaonekana pia ndani ya ecosystem ya Pi, lakini pia hiyo thamani itaonekana kwenye exchanges, lakini pia GCV pia itaonekana kwenye exchanges. Hapo elewa kwa nilichokiona leo kwamba Pi kweli ni non-conformist, inachanganya changanya kweli hakika ndugu zangu. Kama huwezi kuielewa vizuri, basi itabidi ukae usubirie tu kwamba yatakayotokea ndiyo utakayotumia. Nimeona leo pia wanakwambia kwamba Pi zitakazoenda kwenye exchange lazima ziwe preferred Pi, ni Pi ambazo zimehakikiwa. Ndio maana Pi Core Team wanataka exchange yoyote ili iweze kulist Pi lazima iwe imepass KYB. Lazima iwe imepass KYB na ku align na smart contract ya Pi Network. Yaani kila kitu itakubaliana na thamani bila kubugudhi thamani ya Pi ambayo imekubalika duniani kote ambayo ni GCV. Kwa nini hii 0.811 itakuwa ni external value? Zitatokea wapi hizi Pi? Kule kule bado wanakuambia kwamba Pi zitakazomainiwa ndani ya Pi ecosystem, ndani ya Pi app, na kufanyiwa michakato yote na kuverifyiwa na kila kitu na kufanyiwa migration na ukazipata ndani ya wallet yako. Hizo Pi zikikaa hapo hapo bila kutoka kwenda kwenye exchange zitakuwa ni Pi safi. Lakini ukizitoa pale hizo Pi kwenda kwenye exchange zitakuwa ni Pi chafu. Kwa hiyo hizo Pi zitakuwa na thamani ya value ya 0.8111.
Hizo Pi zitakuwa hata ukizirudisha huku kwenye ecosystem zitakuwa na ile ile value kwa sababu zimegusa exchanges. Zimegusa exchanges. Kwa hiyo Pi yoyote inayogusa exchange tayari inaonekana ina kasoro. Isipokuwa hizi exchanges pia hili zimiliki Pi ambao zimekuwa zina badge, ni Pi ambao zimekuwa verified, purified Pi, zitakuwa zimepass KYB. Lazima wawe wamethibitishwa na Pi Core team kwamba kuna moja mbili tatu lazima wazipitie. Ndio maana hata exchanges zilizo pass KYB mpaka sasa ni wachache. Kwa hiyo Pi lazima iwe na thamani mbili na itatumika ndani ya thamani ya GCV itatumika ndani ya ecosystem, kila kitu itakuwa poa sana. Lakini pia kingine, Pi ambao ni chafu, hizo external Pi hizo, external hizo nani, external value hizo, hizo external Pi ambao zitatoka kwenye exchange, kuna vitu vitakuwa limited, hauwezi kuvifanyia. Kwa mfano, kufungua Pi, kupata Pi, kufungua Pi Bank huwezi kuzitumia hizo Pi. Kuhold Pi, nani, kustake huwezi kuzitumia hizo Pi. Yaani kuna vitu utakayolimitiwa kuvitumia kutokana na hizo Pi. Na niwaondoe wasiwasi, hii wameweka makusudi kwa ajili ya kulinda thamani ya Pi, lakini hizi Pi sidhani kama zitakuwepo ndugu zangu. Huo ndio ukweli, kwa sababu hakuna atakayecheza na mambo kama hayo, kwa sababu system inatumia smart contract, ina scan before, ina scan route ya hizi token. Ndio maana token hizi zina run, zinatumia mfumo wa smart contract. Umeona? Zinakuwa checked before. Angalia kwanza kama hii ishafanya hivi na hivi, inaangalia. Umeona? Ni kama vile tuseme kwamba ukifanya jambo fulani alafu unataka kujificha, lazima kuna kitu kikikuscan utajulikana tu. Utajulikana tu. Kwa hiyo hamna jinsi ya kukwepa. Kwa hiyo ni wasii ndugu yangu kwamba wenye wasiwasi kuhusu haya masuala sometime wanaweza kuondoa wasiwasi kuanzia sasa, lakini mimi sijakushauri ukanunue Pi kwenye exchanges, sijakushauri uuze Pi zako, sijakushauri fanya chochote, lakini mimi nakupa yale maelezo ambayo nayaona ndani ya code ya Pi app. Kwa hiyo hayo ni muhimu sana kila mtu aweze kuyapata na kuyaelewa vizuri. Usikurupuke kwenda kununua Pi kwa sasa, kwa sababu naamini before ecosystem kuachiwa, Pi dApps, tuseme ecosystem kuachiwa kwanza kufanya kazi, sidhani kama utaona Pi kwenye exchanges zote hizo. Zitatoka zote, zitarudi huku, alafu then ndio zitakuwa zinaanza kidogo kidogo kwenda kupelekwa kule, na sasa hivi zinaondolewa kule kwa wingi zaidi. Kwa hiyo make sure kwamba unafata miongozo ya koti mnavyotaka. Usifanye kitu kwa kujifanya kwamba umesoma umeelewa hivi na hivi, hapana. Au usifanye kitu kwa sababu mtu fulani kasema, hapana. Kwa sababu mtu fulani sijui amesema hivi ni kiongozi, hapana. Pia niwaambie kitu kimoja ambao watu hawajui. Ukiwa pioneer una referral wako, wewe tayari ni ambassador wa Pi Network. Mtu yoyote ni ambassador wa Pi Network kama ana referral watu wake. Lakini pia kuna team ambao ni viongozi wa GCV ambao Wanaieneza GCV ya Pi Network. Wanatakiwa wajue vitu hivi, wawe wanavichimba, wanaelewa hii thamani itafanyaje, yani kila kitu watueleze vitu vingi sana kuhusu GCV, watueleze kuhusu vitu hivi vya thamani mbili ya Pi na itakuwaje, kwa sababu kila siku Pi wanakuja na mambo mapya. Mimi ningeshatoa hii voice note asubuhi mapema sana tu muda ule, lakini niliona nilikuwa live na huyu jamaa, kwa hiyo nimeona kuna update inafanyika, nikasema nisubiri, lakini kweli nimesubiri, nimeona mabadiliko kwamba ili exchange ile ipate kulist Pi lazima hiyo exchange itakuwa imekuwa verified vizuri na Pi Core team. Pia niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, watu hawaelewi maana ya decentralized system. Watu hawaelewi maana ya Web3. Watu hawaelewi maana ya custodian wallet. Ha? Watu hawaelewi hivi vitu, umeona? Lakini ukielewa maana ya hivi vitu hauwezi kuwa na wasiwasi hata kwenye akaunti yako. Niwaambie kinachofanya mtu akaunti yake inakuwa freezed, inakuwa inawekwa labda haifanyi kazi, inajifreeze miaka 100. Sio Nicholas anaenda kubonyeza, sio Sifan anaenda kubonyeza, hapana. It means kwamba wao wana control vitu vichache tu, lakini kwenye smart contract ukishafikisha ile tabia mbaya ambayo umeifanya ndani ya ecosystem na token za Pi coin, it means kwamba smart contract inafanya kazi yake automatically, inakufreeze. Lakini kule Nicholas hawezi kufanya chochote tena, kwa sababu yeye ana control tu dashboard ndogo tu kwamba now apply details ya smart contract, inaanza kufanya kazi yake. Pi Core team hawezi kuchukua coin zako, hawawezi. Ukisikia kitu kinaitwa decentralized system, ukisikia kitu kinaitwa Web3, brother, chunga uangalie vizuri, ni kitu ambacho kimetengenezwa kwamba wewe mwenyewe utaweza kumiliki asset zako mwenyewe bila mtu yoyote. Asset zako, data zako, kila kitu unaziendo mwenyewe. Lakini Pi wanajaribu kutengeneza vitu vya kusaidia watu wengi sana ambao wengine wanajua kabisa hawaelewi wanafanya nini, wanatengeneza kitu kizito. Ndio maana nawaambieni kwamba upendepende kujifunza hivi vitu ili upate kujuajua hata kidogo, maana ukijua kidogo leo, kesho utaongeza na mengine, utaendelea kujifunza, utaendelea kujifunza, alafu then baadaye utakuwa umejifunza zaidi, utakuwa unaelewa zaidi. Kwa hiyo kitu kinachoitwa Web3 sasa hivi vinatengenezwa vingi sana vitu kama, lakini Web3 yoyote ambayo ni genuine haiwezi kuwa scam hata siku moja. Principle ya decentralized system hairuhusu Web3 kuwa scam. Principle ya decentralized system haijaruhusu Web3 yoyote ambayo ni very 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 genuine kuwa scam. Kwa hiyo ukiona Web3 ambayo ni scam, ujue hiyo sio Web3. Wametengeneza just ku attract watu kwamba ni Web3, lakini sio. Platforms wanazitengeneza nyingi sana ambao zinafanya watu waone kwamba ni pure, lakini sio, ili wakukamate vizuri. Ndio maana unapewa pale kwamba bonyeza hapa kupata Pi 314, unabonyeza na wewe mwisho wa siku unaweka nani yako. Ndio centralized system wanavyofanya kazi.
Kwa hiyo tunatoka huko. Kwa hiyo kama una swali lolote kuhusu thamani mbili sasa, niulize. Na kama una swali lolote kuhusu Pi, kasoro siku ya kufungua ecosystem ndio sijui, niulize. Karibuni sana. Asanteni. Mr. Chazi hapa. Naachia mic.